Naam, hebu tuangalie mashabiki wanasema unapoenda Roma basi fanya kile ambacho Waroma wanafanya. Mashabiki wa Ingwe hapo jana walikuwa Mombasa na walijaribu kusherehekea kimtindo wa Kimombasa wakiwa wanashangilia timu yao AFC Leopards. Hebu watazame.
Squad FC this year iko sawa kabisa. Alao ni maboi vijana wadogo wadogo, lakini kitu inaniharibia nini Super Sport kukataa kuonyesha live games. Unajua watu kaa sasa wakina Mang'oli, wakina Edu, sasa unajua wangeonekana majuu, sasa hawezi onekana, lakini watu wanaonekana, unaona watu yani wanacheza game.
Sisi tunataka hiyo maneno isuluhishwe, vijana wetu waonekane vile wanajua kucheza boli, wachukuliwe pia na vilabu za nje, kwa sababu hii timu si ile timu ya last year. Sasa hivi vijana wameimprove, wanacheza mpira mzuri sana.
Ni kweli inaonekana bayana kuwa AFC Leopards wameimprove msimu huu. Steven Mukangai, mbona wakicheza densi za nyumbani eh?
Ni sukutile, wanajaribu kunengua nengua viuno na anaitwa mabega piga pale. Unajua iskuti ni ile ngoma kule magharibi ya Kenya. Upo wakati walipokuwa wakicheza sana ngoma, kisha kuna raia mzungu akasema it's good. Sasa wakashindwa kusema it's good, akasema iskuti.
Wakasema isukuti.
Sasa inaitwa isukuti, wanapiga kweli kweli, lakini kimwambao msimu huu AFC Leopards walivyosema kwamba timu nzuri, vijana wadogo, wana kocha mzuri ambaye amekuwa katika timu ya Birmingham City kwa muda mrefu na amesema kwamba lengo lake ni kuweza kuwafufua vijana, wapiga mpira mzuri kwenda Mombasa na ile joto na kumpiga mtu vibaya sana.
Hello. Naam.
Ni mechi ambayo umeona mwenyewe hapa hivi moja kwa moja
Vibaya inamaanisha 1-0.
wakiwakimbiza, okay, kuwakimbiza Muhoroni Youth na kufunga bao ni ishara kwamba hii timu inafaa angalia msimu huu na hawa ni mabingwa watarajiwa wa ligi ya Kenya msimu huu.
Ehe. Naam.
Naam.
Na ligi unaweza zungumziaje ligi kufika sasa? Tutaangalia jedwali baadaye.
Naam, naam.
Gor Mahia wanaongoza, ndio timu pekee ambayo imeshinda mechi nne. AFC Leopards wanaonyesha kuwa msimu huu ingawa umesema ni timu ambayo haina uzoefu, ni vijana pengine wadogo wadogo na kulikuwa na mabadiliko, lakini wameonyesha kuwa wapo. Bandari pia wamewashangaza wengi, hatukutarajia kuwa watafanya hivi msimu huu. Kina Posta Rangers msimu uliopita walifanya vizuri na msimu pia wameanza vizuri. Unaweza izungumziaje msimu wa mwaka huu?
Labda nikukosoe kwamba Gor Mahia ndio timu ya pekee imeshinda mechi nne, hakuna. Kuna walipigwa vibaya sana Western Stima. Wakumbuke wakipigwa katika uwanja wa Moi mjini Kisumu.
Na mechi wamecheza tano, wameshinda nne wakapoteza moja.
E, moja yao. Kwa hivyo Gor Mahia amecheza mechi nne anavyosemekana, lakini ligi msimu huu ina ushindani mkubwa sana. Nitasema kwamba ukiangalia ya mabingwa watetezi Tusker mechi ya ufunguzi walipigwa magoli 5 na Nzoia, matokeo ambayo yaliwashangaza wengi. Wale timu ya Bandari siku hizi wanapiga mtu vizuri sana magoli 4 3 kuendelea.
Naam.
Na angalia timu zilizopandwa, Zuke Rich ndio bado na imani kwamba wanastahili kutafuta muda kuweza kurekebisha nyumba yao, kutengeneza, kutafuta ufadhili ili wafanye vizuri, lakini ligi wakati huu ni ligi na farasi wengi, ni ligi ambayo inafaa waangalie AFC Leopards, waangalie Gor Mahia, waangalie Tusker, angalie Sofapaka, waangalie vijana tuseme kwa mfano nini, Bandari si timu ya kudharauliwa.
Naam.
Ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa na ni ligi ambayo nina imani kwamba.